Kauli hiyo imetolewa na Mkuu wa Wilaya ya Magharibi B, Bi Hamida Musa Khamis alipokagua hatua za ujenzi wa mradi wa mji wa Dr. Hussein Ali Mwinyi Mombasa, akiwa na watendaji wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF, na kuelezea mafanikio yatakayopatikana baada ya kukamilika kwa mradi huo.
Jambo kubwa ni mashirikiano na jamii iliyowazunguka kwa sababu wao ndo walinzi wa kwanza wa mradi huu. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba na wao katika hizi hatua tunazoendelea nazo kwa mujibu wa taratibu, basi kazi hizi ndogo ndogo wanashehia na wao wanufaike.
Mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF Nassor Shaban Amir amesema mradi huo unaenda pamoja na malengo ya serikali ya kuhakikisha wafanyakazi na wananchi wa Zanzibar wanaishi katika makazi bora.
Ujenzi wetu tunataka kidogo uwe ni wa low cost. Unajua ujenzi ni gharama kubwa, lakini kadri ya iwezekanavyo tutajitahidi nyumba hizi ziuzwe kwa gharama nafuu kabisa.
Mshauri elekezi wa mradi huo Adrian Aradias kutoka kampuni ya Akis Africa amesema wanazingatia masuala muhimu katika kuhakikisha ujenzi huo unakuwa wa viwango na unakamilika kwa wakati.
Asili ya huu mradi ni mradi wa nyumba za bei nafuu. Kwa hiyo tunahakikisha zile gharama ambazo amepewa mkandarasi ajenge, kwa vyovyote vile tunahakikisha zile gharama tunazilinda.
Mradi huo ambao umeanza kwa mwezi mmoja sasa utajengwa kwa miezi 18 na unatarajiwa kukamilika mwaka 2024. Nikiripoti mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.